Ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunawahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri.
Labda kamanda, toka usiku mpaka asubuhi ya hii, ni wangapi wamefanikiwa?
Kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, hata muda mfupi tulipokuwa hapa tumeona baadhi ya watu wamepitishwa wanapelekwa hospitali. Kwa hiyo swala la idadi linabadilika kila wakati. Na hapa tunapoongea sasa hivi kuna majeruhi mwingine wanamtoa anakuja atapita hapa, lakini naweza nikasema kwamba idadi inabadilika kila wakati. Kwa hiyo siwezi kutoa idadi sahihi kwamba ni kiasi gani.
Asante sana.
Na jinsi zoezi linavyoendelea basi tutapata nafasi nzuri ya kuwapa takwimu za idadi.
Kamanda, labda mmekutana na ugumu sehemu gani kwenye zoezi lenu la uokoaji? Mmekutana na ugumu sehemu gani kwenye zoezi lenu la uokoaji?
Kuna changamoto tumekutana nazo wakati wa zoezi la uokoaji. Kwanza ni jinsi jengo lenyewe lilivyo. Tunakuta kwamba zipo kuta nyingi katika jengo. Sasa kuwafikia majeruhi wetu tunawatafuta inabidi tuvunje karibu kuta 2 hadi 3. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana. Jinsi structure ya jengo ilivyokuwa kidogo imetusumbua.
Kamishna, labda umesema kwamba mmefanikiwa kupeleka maji lakini pia na glucose. Mmetumia njia gani kufikisha mahitaji hayo ya muhimu kwa watu ambao wako chini?
Njia tulizotumia kuwafikishia mahitaji ndugu zetu walioko huko chini ni kwamba tumetoboa mashimo, na bahati nzuri wao wenyewe wakiwa kule chini walikuwa wanagonga kuonyesha kwamba kutusaidia sisi tujue wako sehemu gani. Sasa baada ya kujua maeneo yale, kwa huduma haraka tukajitahidi kutoboa ili tuwape huduma, lakini pia wafikiwe na hewa. Majina yangu naitwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga.
Kamishna, umezungumzia swala la kupeleka vifaa, lakini vipi kwenye upande wa hewa pia, kwa sababu tunaona kuna maeneo mengine ni chini kabisa ya jengo, upatikanaji wa hewa kule chini upoje?
Na kwa maeneo ya chini zaidi ambayo haya matundu tuliotoboa hayawezi kuwafikia ndugu zetu walioko chini, tumetumia mipira. Tuna mipira na tuna silinda za oksijeni kwa ajili ya kusupply hewa kwa walioko chini zaidi ambao hawezi kupata hewa kutoka kwenye matundu tuliotoboa.
Asante sana.
Shukrani.